Watu wa Kakamega hamjambo? Ikolomani mulembe, muri mwoyo, muri balamu, musangalile. Mwami Yesu itsomiywe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani watu wa hapa Ikolomani. Basi Waswahili husema hayawi hayawi, ni leo si leo, ni leo si leo. Basi watu wa Kakamega, tuendelee na kazi ama unataka hawa watu watuletee vitimbi? Mnataka hawa watu watuletee vitimbi, watuletee fitina? Sikizeni bwana, wale watu tunashindana, wale watu wa shares, wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu wa ubaguzi, hawana chochote cha kufanya, hawana ajenda yoyote, hawana sera yoyote. Mambo yao ni ukabila na chuki, mambo yao ni fitina na matusi. Hawana nafasi katika Kenya hii. Mimi, I want to challenge them, those who want to compete against us. This country has elevated its politics. There is no more politics of insults. There is no more politics of name calling. There is no more politics of exclusion. There is no more politics of ethnicity. The people of Kenya want to know what is the program going forward. Show us your track record. You have been in leadership for many years. I can show my track record. We have changed our education. We have funded our universal health coverage. We have done electrification. We have a track record and we have a plan. Tell us your plan and your track record. Don't tell us insults. Don't tell us about ethnicity. Name calling will not help you. Chuma chenu kimotoni. Ama namna gani watu wa Kakamega? Nyinyi mkipima wale jamaa wanatosha mboga wale? Wanatosha mboga wale jamaa wale wa shares na ukabila na chuki na migawanyiko, wako na ajenda ya kupeleka Kenya mbele? Wako na ajenda? Na kama wako nayo, mi nauliza nyinyi, si mnajua mahali tumetoka? Bei ya mbolea silikuwa 7,000, si saa hii ni 2,500. Unga ilikuwa 240, si saa hii ni 140. Elimu wanafunzi tumewapeleka shuleni, walimu tumeajiri zaidi, CBC tumenyorosha, university tumeteremsha fees. Kenya inasonga mbele, haisongi mbele? Tusonge mbele ama tusonge mbele? Wale majamaa mimi nawaeleza nyinyi sio watu ambao mnatuletea ufala. Mimi nawauliza wale majamaa, mnasema sijui nani atachaguliwa, nani atachaguliwa. Kwanza nyinyi mjue ya kwamba wenye kuchaguana, wenye kuamua sio nyinyi, ni hawa wananchi wataamua. Mimi nawauliza, kwani ni wale watu wa shares wataamua? Si ni nyinyi ndio mtaamua? Nimesema watoto wetu wote wasome. Pale nyuma tulikuwa hatuna madarasa ya kutosha, tulikuwa hatuna walimu wa kutosha. Sasa nimeajiri walimu 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tumenyorosha ile CBC. Sasa tunasema watoto wetu wote wasome, na hata wale wanaenda college na university. Tumepunguza fees ya university by 40%. Tumepunguza fees ile ya TVET kutoka 105,000 mpaka 67,000. Tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anakosa kusoma kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Hawa wabunge watatoa basari, governors watatoa basari. Tutahakikisha kwamba hakuna Mkenya anapata hasara tena. Na maneno ya pesa ya HELB, tumesema tunaongeza pesa ya HELB. Tumetoka shilingi bilioni 17, saa hizi tumefika bilioni 41, na bado tutaongeza mpaka hawa vijana wetu wapate, kila kijana apate pesa ya HELB, ajisimamie na Kenya iweze kusonga mbele. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mnasema tuendelee? Wakati tunajenga stadium kubwa kule Nairobi inaitwa Talanta, pia hapa Kakamega Lazima tujenge stadium ya Bukhungu. Huyu gavana nimemwambia aweke milioni 700, mimi nitaweka bilioni 1 na laki 4. Hiyo stadium tumekubaliana, hiyo stadium kabla ya mwisho wa mwaka huu hiyo stadium iwe imekamilika, ndio tuhakikisha kwamba wakati mchezo inaendelea Nairobi, mchezo ya kandanda inaendelea hapa Kakamega, kwa sababu watu wa Kakamega ni wachezaji wa boli sugu sana. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo nimalize hiyo stadium, nimalize hiyo stadium, Kadenge na mpira iendelee hapa, si ndio? Nimefika hapa kwa sababu wananchi mmenieleza ya kwamba manyumba yenu haijafikiwa na stima wengine wenu. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So leo asubuhi nimeanzisha mpango wa stima hapa Kakamega, na nimesema hiyo stima tunataka ifike manyumba 36,000 kabla ya mwisho wa mwaka huu hapa Kakamega County. Kakamega hoye! Wacha nirudie, nimesema hivi, kabla ya mwisho wa mwaka huu tunataka manyumba ya wananchi hapa Kakamega 36,000 wawe wamewakisha stima makwao, na hiyo stima tutafikisha kwako hiyo stima bila ya wewe kulipa pesa yoyote. Stima tutafikisha kwako. Stima utaanza kulipa wakati unatumia, si ndio? Yaani wewe unataka nilete stima mpaka kwako bila kulipa, alafu nikuje nikulipie tena? Hapana, hapana. Kila mtu alipe stili yake bana, kila mtu alipe stima yake bana. Ama mnasemaje? Ni namna hiyo. Badala ya kutumia koroboi sasa utakuwa na stima. Badala ya kutumia makaa sasa utakuwa na stima. Tuendelee ama tuendelee? Leo nimefika hapa tena kwa sababu ya mradi hii ya maji. Hii mradi ya maji ilipotea karibu miaka 15 iliyopita. Leo nimekuja hapa na milioni 212. Hii mradi ya maji, nyinyi mnanielewa? Hii mradi ya maji tunataka tuitengeneze upya na tunataka ifikie watu 44,000 watakunywa hii maji makwao. Mnanielewa? Na hii mradi ndani ya miezi 8 nataka iwe imekamilika. Nitarudi hapa mwezi wa 11 kupatiana maji kwa watu wa Ikolomani na watu wa hapa Shinyalu. Shinyalu hoye! Ikolomani hoye! Kakamega hoye! Nimesema hivi, watu wa Ikuhu, watu wa Kayeka, watu ya hapa Ikolomani mpaka Sabane hapa lazima watakunywa hii maji, si ndio bwana? Mnasema tuendelee ama tuendelee?